NATO inaweza kuipatia Ukraine silaha nyingi zaidi kuzuia uvamizi kamili wa Urusi nchini humo. Katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg alisema katika taarifa iliyochapishwa siku ya Septemba 14 ya mwaka huu. Na pia utasikia taarifa ya naibu waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Alexandre Fomin ambaye amedai ya kwamba nchi ya Marekani pamoja na washirika wake wana mpango wa kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraini kwa kupeleka vikosi nchini humo, yani katika nchi ya Ukraini. Kivipi? Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi, na pia nakukumbusha unao pia nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka operation nyingi za kijeshi ambazo zinafanyika kila siku huko Urusi na Ukraini, ambapo pia unapata nafasi ya kushuhudia kwa uzuri kabisa operation hizo bila chenga au bila editing yoyote. Basi karibu sana muda wote kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3500 kwa mwezi, kama pia kigezo cha kukuwezesha kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Basi karibu sana JMTV kwa habari za kimataifa au habari zaidi kimataifa. NATO inaweza kuipatia Ukraine silaha nyingi zaidi kuzuia uvamizi kamili wa Urusi nchini humo. Katibu mkuu wa NATO kuitwa Jens Stoltenberg alisema siku ya Alhamisi, ambako pia alidai ya kwamba sasa wanatoa vitu vya kijeshi kwa vita, kisha wangelitoa vitu vya kijeshi ili kuzuia vita. Aliambia hivyo gazeti moja kutoka nchini Ujerumani maarufu kama FAS. Jens Stoltenberg amesema kuwa siku ambayo vita vilizinduliwa ni mbaya zaidi katika kipindi chake cha miaka 10 katika jukumu hilo, ambapo kutokana na kwamba anaondoka madarakani mwezi ujao, mwezi wa 10, waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi wa kuitwa Mark Rutte atachukua nafasi hiyo ya kama katibu mkuu wa shirika hilo. Hakushangaa kwa sababu alijua kutoka kwa huduma za ujasusi kila ambacho kingetokea, alisema Jens Stoltenberg, lakini kuona kweli inatokea bado kuna mshtua, na aligundua ya kuwa huo ulikuwa wakati wa mabadiliko katika historia yao, na kuna Ulaya kabla ya siku hiyo na Ulaya tofauti baada ya siku hiyo. Jens Stoltenberg aliangazia hali ya NATO kusita kutuma silaha huko nchini Ukraini, na ilikuwa ikiomba kabla ya uzinduzi wa uvamizi kamili juu ya hofu ya nchi za Magharibi kuongezeka, jambo ambalo linaendelea hadi leo na kusababisha kucheleweshwa kwa muda mrefu kwa mifumo ya silaha kama vile vifaru na ndege za kivita. Na pia alisema vita vitamalizika tu kwa mazungumzo na Urusi katika hatua fulani, lakini akaongeza lazima itokane na nguvu za Ukraini. Jens Stoltenberg amekuwa akiwataka washirika wa NATO kuongeza matumizi ya ulinzi wakati kukiwa na hatari ya kupasuka miongoni mwa muungano huo, ambako nchi nyingi za NATO ikiwemo Slovakia na Hungary zimeshakwisha kutilia shaka ahadi ya NATO ya kuisaidia Ukraini katika vita, zikitaka badala yake kuwepo makubaliano ya amani. Wakati wa mkutano wa hivi karibuni wa NATO huko mjini Washington nchini Marekani, muungano huo ulifafanua njia ya Ukraini isiyoweza kurekebishwa kuelekea NATO kwa kusisitiza ahadi za muungano huo zinazoendelea kwa Kiev kujenga daraja kwa wanachama wa Ukraini. Washirika wa NATO pia walitangaza mipango ya kuipa Ukraini fedha za chini zaidi zenye thamani ya euro bilioni 40 ambazo ni sana dola bilioni 43, amri mpya ya kijeshi katika Ujerumani ya kuzoeza na kuandaa wanajeshi wa Ukraini na ahadi zaidi za ulinzi wa hewa. Na pia ambaye ni naibu waziri wa ulinzi kutoka nchini Urusi wa kuitwa Alexandre Fomin amedai ya kwamba Marekani na washirika wake wana mpango wa kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraini kwa kupeleka vikosi huko nchini Ukraini. Naibu waziri huyo alisema hivyo wakati akizungumza kwenye jukwaa la ulinzi la Xiangshan huko Beijing nchini China siku ya Ijumaa, Ambako Fomin alisisitiza msimamo wa Moscow ya kwamba uhasama huo ni vita vya wakala vilivyoanzishwa na Amerika dhidi ya Moscow, huku pia mataifa ya Magharibi yanasisitiza kuwa wao sio vyama kwenye mzozo na wanaisaidia tu Kiev kuzuia uchokozi usiokasirishwa na Urusi. Mataifa ya NATO yanaandaa mipango ya kupeleka wanajeshi wao wenyewe nchini Ukraini, yakitaka kuunda masharti ya kulazimisha Urusi kukubali mahitaji ya Kiev kupitia mazungumzo, na pia alidai huo ni mchezo hatari ambao unaweza kusababisha mgongano wa moja kwa moja wa mataifa ya nyuklia, ambapo Ukraini inapata msaada wa kina wa kijeshi na pia wanapata silaha za kisasa na wanabanwa kutoa mgomo katika ardhi ya Urusi, aliongeza hivyo Alexandre Fomin. Naibu waziri alielezea wasiwasi wa Urusi ya kwamba Marekani inaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa kizingiti cha matumizi ya silaha za nyuklia kama sehemu ya marekebisho ya mkao wake wa nyuklia, ambako pia uvamizi wa Ukraini wa mwezi uliopita, yani Agasti, katika mkoa wa Kursk mwa Urusi umeanzisha mwelekeo mpya kwa mzozo huo. Fomin alisema sasa Magharibi inadai kuwa nchi hiyo ni mwathirika anayepiga vita vya haki kwa uhuru vimevunjwa na uchokozi wa Ukraini dhidi ya raia wa Urusi. Nchi za Magharibi zimeitumia Ukraini kama chombo cha kudhuru Urusi tangu mapinduzi ya silaha mjini Kiev mnamo mwaka 2014, ambako pia matarajio ya kupeleka wanajeshi wa nchi za Magharibi nchini Ukraini yaliibuka mapema mwaka huu baada ya rais wa Faransa Emmanuel Macron kudai kutuma wanajeshi huko nchini Ukraini, lakini nchi nyingine kadhaa wanachama wa NATO baadaye zikaamua kupunguza uwezekano wowote wa kupelekwa nchini humo. Na pia Macron alidai matamshi yake yalikuwa yamekusudiwa kuifanya Moscow kubahatisha kuhusu ni kwa umbali gani kambi hiyo ya kijeshi iliyoongozwa na Marekani ingeenda kuiunga mkono Ukraine. Fomin alikuwa akizungumza kwenye kikao cha mkutano wa tukio hilo la Asia ambapo viongozi wa kijeshi kutoka Vietnam, Singapore, Pakistan, Malaysia walishiriki kwenye jukwaa la Xiangshan ambao ni mkutano wa kila mwaka ulioandaliwa na nchi ya China, ambapo pia mkutano huo huwa unahusu masuala ya amani na usalama wa kimataifa, pia ushikakasi katika mjadala wa mkutano huo. Mwisho wa ripoti hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka operation nyingi za Urusi na Ukraini, hasa pia ambazo zinaendelea kushika kasi huko Kursk mwa nchi ya Urusi. Asante na karibu sana JMTV kwa taarifa zingine zaidi Septemba 15 ya mwaka huu 2024.